Lakini nakuwa nataka niongelee kitu kimoja kuhusiana na pambano lililotokea kati ya Mwakinyo, sio alikuwa anapigana na nani. Guys, huyu jamaa hapa kawaongopea watu wote na mashabiki wake. Ili pambano ameuza. Na mnao uwezo kuchimbua manini nikaleta, lakini sitaki kuangalia. Angalia tu. Amesema kwamba nani kiatu ndo kilimsababisha enka nani iumie, si ndio? Sasa kama kiatu ndo kilimsababisha enka imsababishe what aumie, hiki nini hapa chini alichokiweka? Kwa mpaka anatoka kwenye pambano, mpaka anaingia sijui kwenye mapumziko, mpaka kwenye room, mpaka anabadilisha nguo, mpaka anapata muda wa kurekodi video kuonyeshea watu na kuaminisha kwamba yeye kilichotokea ni kwamba nani kiatu kimemsumbua. Mbona kiatu amekivaa hapo mguuni? Kwa hiyo jamaa pambano wameuza. It's evil. Na kule watu huwa wanafanya mara nyingi wanaita fixed matches, watu wamesha beti zao huko. Kwa hapa amechukua mpunga wa kutosha, anarudi zake nyumbani, anaenda kuendelea na maisha yake. Kama amepewa dola ngapi hizo, 10,000, 20,000, 30,000, that's it. Sababu aliyotoa ni ya kipuuzi, na hiyo sababu haiwezi kukubalika hata kidogo, kwa sababu viatu walivyosema vimembana ni hivyo ambavyo bado chini amevivaa mpaka saizi. Kama wewe vimekusababisha enka, inakuwaje mpaka muda huu viatu vyako hujavivua? Sababu zingine zinaweza zikaja baadaye. Okay guys, have a nice day. Lakini hiyo tu nilikuwa nataka niitoe kuhusiana na hilo pambano lilotokea. Jamaa ameuza mechi, hamna kingine hapo.